CCM.
Chama cha Mapinduzi, CCM namba
Tanzania oye! Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti wa kikao hiki na wajumbe wote wa ODC, binafsi niwakaribisha katika kikao hiki ambacho kitakuwa na ajenda kadhaa, lakini kabla sijaendelea, naomba kwa nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Diwani ambaye ndio mwenyekiti wa kikao chetu atufungulie kikao, tuendelee na ajenda zilizopo. Jina naitwa Antoni Kaije, ni kaimu mtendaji wa kata ya Uyui. Leo tarehe 23 tutakuwa na kikao cha ODC ambayo ODC itajikita zaidi katika kupanga mikakati ya namna ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza, yani form 1, lakini pia darasa la awali na darasa la kwanza. Katika kuwapokea wanafunzi kama kata, tutajikita zaidi katika kuangalia upungufu wa madawati, ambapo katika shule ya sekondari ya Nkumba Sekondari tulikuwa na upungufu wa madawati 74, lakini baada ya kupata taarifa hii tumejipanga na tayari madawati yote 74 tumesha yakarabati tayari kwa ajili ya kuwapokea hao wanafunzi wa kidato cha kwanza. Lakini kwa upande wa vyumba vya madarasa katika shule ya Nkumba Sekondari hatuna upungufu, na sio kwamba hatuna upungufu kwa maana ya kwamba tulikuwa tumelala, hapana. Tulifanya kazi, tulijua kwamba yawezekana tukawa na wanafunzi wengi, kwa hiyo tukajipanga kuhakikisha kwamba tunakuwa na excess ya vyumba vya madarasa 4. Kwa hiyo kwa upande wa shule ya Nkumba Sekondari mpaka sasa ninapozungumza hatuna upungufu wa vyumba vya madarasa wala hatuna upungufu wa madawati. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza wote kabisa. Hatutaacha hata mwanafunzi mmoja kumpokea eti kwa sababu tuna upungufu wa vyumba vya madarasa au madawati. Kwa upande wa shule za msingi, katika shule ya msingi tuna shule za msingi tatu, kila kitu, na hakuna mwanafunzi yoyote atakayeachwa kuandikishwa aidha awali au darasa la kwanza. Wote kabisa tutahakikisha wanapata haki yao ya msingi ya kupata elimu. Na hii imetokana na kwamba faida ya elimu bure, Mheshimiwa Rais alivyojipambanua katika kutoa kipaumbele cha elimu bure, tumejikuta tunaandikisha wanafunzi wengi sana ambao zamani kabla ya elimu bure walikuwa wanakosa fursa hii.
Wa kata, ndugu mratibu wa kata pamoja na wenyeviti wa vijiji na watendaji. Awali ya yote napenda tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana leo hii. ODC yetu inafikiri ya kwanza tangu ivunjwe ODC kipindi cha mwezi wa 6, nachokumbuka kwa waliokuwepo. Mimi niseme tu kwamba leo hii tuna ajenda ambazo za maagizo kutoka ngazi za juu na zetu tutakuwa nazo, lakini sana ni haya ambayo yanatakiwa yatekelezwe kwa muda mwafaka, na yale ya kwetu baadaye tutakaa tena ODC itakayofuata tutaweka sawa, kwa sababu mambo mengine bado sijapokea taarifa ya miradi iliyofanyika kipindi cha nyuma mpaka ilipoishia na sisi tuanzie wapi. Nafikiri hiyo tutaiendeleza kwenye kikao kinachokuja, lakini leo tutakuwa na ajenda mpya ambazo zinatakiwa zifanyie kazi haraka. Baada ya kusema hayo, niwaombe tu kwamba wajumbe tuwe wepesi tu wa kuchangia. Unajua ODC kuchukua muda mrefu inachukua kwa ajili ya kukaa kimya, mtu swali inakuja unaanza kufikiria kwanza, sijui na, lakini tukienda hatua kwa hatua haitatuchukua muda mrefu.
Kwa jina naitwa Selemani Sato Montare, mwenyekiti wa kijiji cha Timkeni, kata ya Uyui. Leo tulikuwa na kikao cha ODC kwa ajili ya mikakati ya kujenga madarasa ya kuwapokea wanafunzi wa darasa la awali na la kwanza pamoja na kidato cha kwanza. Mikakati yetu ni mizuri kabisa, tumejipanga vizuri na hasa katika kijiji changu tuko vizuri na tumeshaandaa mazingira mazuri na tuko tayari kuwapokea watoto hadi ifikapo mwezi wa pili. Nadhani kwa uwezo wa Mungu watoto tutawapokea vizuri kwa ushirikiano wote.
Labda shuleni kwako, labda kwenye kijiji unachoongoza una shule moja, labda una uhaba wa madawati au madarasa mangapi?
Uhaba nilionao wa madarasa na uhaba wa madarasa 4, lakini sasa tuna madarasa 3 na ofisi moja ambazo ziko usawa wa madirisha. Tuko tunaendelea kupambana na wananchi wangu na wadau, kwa uwezo wa Mungu tutamaliza. Laini kabisa tumeazimia majumuisho yatakuwa tarehe 5 mwezi wa kwanza, tutapata majumuisho pamoja kwamba sasa tutakuwa tumefikia wapi.
Lakini kwa kijiji chako, kwa jinsi mlivyojipanga, mko tayari?
Tuko tayari na tuko vizuri kabisa, na mifuko baadhi ya simenti tunayo na mchanga tunao. Kwa hiyo tuko tunajipanga tu kuangalia namna ya kufyatua tofali zingine.
Sawa. Ujumbe wako kwa wananchi wako ambao asilimia kubwa ni wakulima, labda kuna neno gani unawaambia kuhusu masika?
Kilimo ni haki yetu kulima, lakini haki vile vile kuwapa elimu watoto wetu.
Asante.
Naitwa Maila David Maila, ni mtendaji kijiji cha Ugenge, lakini pia ni kaimu mtendaji kijiji cha Imaramiayo. Kimsingi sisi imekuwa ni kama desturi yetu kusimamia masuala mbalimbali ya kitaaluma, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha watoto wanaenda shule, uwepo wa miundombinu ya elimu ikiwa ni pamoja na madarasa, madawati na vitu vingine. Kwa hivi sasa tulikuwa tuna ODC, kimsingi tulikuwa tunajadili jitihada mbalimbali ambazo kimsingi tunatakiwa tuzifanye kuwapokea hawa kidato cha kwanza pamoja na hawa watoto wanaotoka awali wanaoingia darasa la kwanza. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sisi kama Imaramiayo pamoja na Ugenge, kwani hivi sasa kwa upande wa Ugenge kuna jitihada mbalimbali zinafanyika kwa sababu wanafunzi wengi walikuwa wanategemea shule jirani. Kwa hivi sasa kuna eneo tayari tushaanza jitihada za ujenzi wa msingi. Lakini kwa upande wa Imaramiayo tayari tuna jitihada ambazo kimsingi tumezianza, madawati yapo, lakini pia kwenye upande wa kuongeza vyumba vya madarasa. Kwa hiyo tuna imani jitihada mbalimbali tunarudisha kwenye jamii sasa kwenda kujadili namna gani tunafanya ili kuanza ujenzi wa hivi vyumba vichache ambavyo kimsingi ili wanafunzi waweze kuwa accommodated. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hatuna la kufanya zaidi ya kwenda kufanya utekelezaji wa hiki tulichokubaliana leo kwenye kikao chetu cha ODC. Kwa hiyo na imani lazima hakuna shaka itakayotokea, kwani taratibu zote tushakubaliana na kinachoenda kufanyika sasa hivi ni utekelezaji wa kile tulichoazimia.
Labda ujumbe kwa wazazi na watoto waliofaulu kuingia darasa la
Ujumbe kwa wazazi na watoto kwenda kidato cha kwanza na wale ambao kimsingi wanatarajia kwenda kuanza darasa la kwanza ni kwamba wazazi wahakikishe wanahamasisha watoto waweze kufika kwa wingi ili kusudi hawa watoto waweze kuanza elimu yao na mwisho wa siku iwe kwa maslahi mapana ya jamii na maslahi ya familia zao, kwani miundombinu iko tayari na tuko tayari kuwapokea.
Asante.
Kwa jina naitwa Julius Kulola Nyanda, Mheshimiwa diwani wa kata ya Uyui. Kwa agizo la Waziri Mkuu kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa pamoja na madawati kwenye kata yangu, tumejipanga kila shule kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaenda madarasani. Na sasa hivi kwa hatua tulizonazo tumeshaanza ujenzi wa madarasa. Marami hayo wako kwenye hatua msingi tumeshajenga na tuko kwenye hatua kwenye madirisha. Tunaendelea na kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu waingie kwenye madarasa. Vile vile Karumo tumeshaanza ujenzi, wananchi wangu wamechimba msingi, tunaendelea na kujenga madarasa. Upungufu wa madarasa ambayo yamejitokeza tuhakikisha kwamba tunakamilisha mpaka tarehe 18 mwezi wa kwanza, tuhakikisha wanafunzi wanaenda madarasani pamoja na Uyui. Hapo vile vile madarasa, tuna upungufu wa madarasa 4 na tayari tumeshaanza hatua za awali na sasa hivi tunaendelea na kuhakikisha kwamba tunafanikisha zoezi la hayo madarasa na wanafunzi wetu wanaanza kwa muda mwafaka bila shida. Agizo la Waziri Mkuu tumelipokea na tunalifanyia kazi, na wananchi wana moyo wa kujitolea na wanahakikisha kwamba watoto wao wanasoma bila shida.
Labda kwenye upande wa sekondari una upungufu wowote?
Upande wa sekondari kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, upande wa sekondari hatuna upungufu wa madarasa. Tulikuwa na upungufu wa viti, lakini vilivyokuwa vimeharibika vimefanywa ukarabati na kuhakikisha vinafanikisha. Tulikuwa na upungufu wa viti 74 na vyote vinafanywa ukarabati. Saizi wanaendelea kukarabati na kuhakikisha kwamba vitakamilika bila shida.
Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, unataka kuniambia kwamba kwa kuwa hakutakuwa na mwanafunzi atakayeacha kwenda shule kwa sababu dawati limekosekana au darasa limekosekana?
Kwa kweli hapata kuwepo. Hata kama tutachelewa kufikia tarehe 10, lakini tutahakikisha kwamba wote wanasoma, hamna mwanafunzi atakayeshindwa kusoma kwa ajili ya kukosa vyumba vya madarasa aidha sehemu ya kukalia. Ujumbe wangu kwa wazazi pamoja na jamii kwa ujumla ni kwamba tujitoe kwa moyo mmoja, kwa sababu shughuli tunaoifanya ya kujenga madarasa na kuhakikisha wanapata vitu vya kusomea ni watoto wetu ambao ni taifa letu la kesho, ambao litatusaidia sisi wenyewe. Kwa hiyo tusione kama tunapeleka sehemu nyingine, maana tunajitengenezea sisi wenyewe. Wasema Waswahili, mjenga nchi ni mwananchi na mvunja nchi mwananchi. Kwa hiyo lazima tuijenge sisi wenyewe kwa maana ya maendeleo zaidi, na tumekubaliana kwa maana ya kwamba hakuna tunayemtengenezea mtoto wa nani, mtoto wetu sisi wenyewe.
Kwa kipindi hiki ni kipindi cha mvua, ni kilimo. Uyui 99% ni wakulima. Unawaambiaje wananchi?
Kwa kipindi cha kilimo tunawaambia wananchi kwamba wajitahidi kufanya kazi za kilimo. Kama hali ilivyo, Mwenyezi Mungu amejalia mvua zipo za kutosha, hamna mapungufu. Vinginevyo uwe uzembe tu wa mwananchi kufanya kazi. Saizi akilima mahindi hakuna shida, mpunga ni vizuri, mbuga zimejaa maji. Kwa hiyo nawaomba wananchi wajitahidi kufanya kazi kwa muda wa kipindi cha masika ili baadaye waonekane kama
CCM, CCM,